Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mechi imeisha, Simba dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa tuko na K, habari yako?
Wale wamenitoa kwenye muda, hebu anza.
Mechi imetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga Sports Club, na hakuna mbabe, hakuna ambaye aliweza kumchokoza mwenzie kwa kumfunga kwenye mechi ya kwanza kabisa ya dabi NBC Premier League. Mchezo umeuonaje kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kugawana alama na niwapongeze wachezaji wetu. Leo wametufanya tumefurahi na hatujafurahi kwa sababu eti tumetoa draw. Haya matokeo kwetu sio mazuri sana wala sio mabaya sana. Ni matokeo ambayo yapo kwenye mpira. Lakini leo hatujakuja kwa ajili ya kumfunga. Leo tumekuja kwa ajili ya kutoa onyo. Onyo hili
Onyo hili sasa ana makelele afu kelele afu anapita.
wananitoa mimi kwenye mudi.
Tuendelee. Onyo hili. Onyo hili umeishia kwenye onyo.
Yes, na tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya, lakini leo tumetoa onyo. Onyo hili linaitwa mama mkanye mwanao. Na hapa tumekuja kudhihirisha kwamba sisi ni wakubwa kwa namna gani. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wana tabia za kuongea ongea kuhusiana na Simba, mara Simba imefanya hivi, imeenda hivi, imefanya hivi, leo ni onyo. Leo tumewapa onyo. Alafu kama wanataka mziki waje hata saa asubuhi saa 8 mchana tunacheza nao hapo.
Ukubwa huo mmeudhihirisha kwa namna gani, na ikiwa hamjapata goli na wao pia hawajapata goli?
Sawa, na kudhihirishia ukubwa wa Simba ambayo imeingia CAF Champion kwenye hatua za makundi, na kudhihirishia ukubwa wa Simba ambao umecheza mpira mkubwa sana leo, ambao ndugu zetu walikuwa wananyosha miguu na kusema bwana refa maliza hili jambo, maliza tutakufa. Na kipa wao anasemaga ananyaka mishale, ila leo alikuwa ananyaka balale kwa sababu muda wote alikuwa analala. Yaani muda wote. Sisi tunawataka hata kesho saa 8. Hata kesho saa 8 kwa timu yao hii. Tumesema hivi, mafuta na maji vitajitenga muda si mrefu.
Timu yao hii hii, lakini mmeshindwa kuwafunga siku ya leo.
Nasema hivi, mafuta na maji vitajitenga.
Mnawatakaje kesho?
Tumeshindwa kuwafunga, hatujakuja kwa nia ya kuwafunga, tumekuja kwa nia ya kuwapa onyo. Alafu wakitaka tuwafunge tukutane raundi ya pili.
Mlisema mnataka pointi 3 kutoka kwa Yanga ili mkae kileleni, hatimaye mmezikosa. Mnajipangaje na mechi nyingine zinazofuata?
Mimi nahisi kwa swala la kukaa kileleni kwetu sisi hatuna shida. Unauliza ubwabwa Pemba? Mbona swala la kawaida sana hilo. Ni sisi tu kuamua tukae lini. Kwa hiyo wao wenyewe wajiandae na wao wenyewe wanaanza kukusanya vilago vyao hivyo. Yaani wanaona umziki sio poa. Kwa hiyo wao wenyewe wanaanza kukusanya vilago, wajue wao wanaenda kukaa sehemu gani. Wanajua wenye sehemu yao ambao huwa wanakaa ni sehemu ya namna gani. Kwa hiyo binafsi yetu popote ambapo watakwenda sawa, ila nafasi yetu sisi haihitaji mambo mengi wala haihitaji propaganda nyingi. Muda wetu utafika, tutaongoza ligi na tutalichukua kombe hili mpaka sisi tuchoke. Wamesema wao wanataka kombe, wao watachukua kombe la chai, ila kombe tunalotaka sisi mpaka tuchoke sisi ndo tutajua tutawapa wao.
Mlikuwa mnazungumza Pila El Clasico kutoka kwa Pablo. Pila El Clasico mmeliona leo?
Tumeona pila El Clasico, pila tikitaka, pila la Madrid, pila Spanyora, pila zuia zuia, pila mzima mzima Mayele. Kuna mtoto mmoja pale alikuwa anaitwa Baka Inonga. Kuna yule jamaa wao anafanyaga hivi kama ana degedege. Watakuja waanguke madegedege. Kwanza mimi sielewi leo alikuwa uwanjani yule jamaa alicheza. Wodi.
Mayele
Alicheza. Na yule mwingine yule anusukasuka sijui nani alikuwepo.
Bangala.
Alikuwa hapo uwanjani? Mimi siamini.
Kwa nini
Naombeni ushahidi, siamini. Walikuwepo?
Bangala ndani ya Aucho ndani, Mayele ndani.
Na Aucho pia alikuwepo. Ai ai ai, Pablo mtu mbaya nyie Pablo. Kashindwa kuwafunga akamficha Aucho Bangala Mayele ndio unasema ndo forward wao. Alikuwepo pia. Kacheza kangapi yule jamaa? Maana mimi sijamuona.
Alitoka akaingia Makambo.
Au nasikia Makambo hajagusa hata mpira, sijui umesikia?
Mimi sijaangalia mechi. Wewe vipi umemwona Makambo?
Mimi na mahadisiwa nasikia wote Makambo hajagusa mpira. Si nini na mimi sijapenda kwa kweli. Sijapendezewa nayo tabia. Makambo hajagusa, kwani hajagusa mpira?
Nikikupa nafasi ya kumchagua mchezaji bora kwa upande wa Simba, tuanze huko afu tutamalizia na Yanga.
Sawa, mimi kwa upande wangu wachezaji wote wamecheza vizuri. Congratulations kwa Inonga Baka. Kuna mtikisha vichwa kama na degedege. Leo nasikia alikuwepo uwanjani japokuwa mimi sijamuona kabisa kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo binafsi yangu congratulations kwa wachezaji wote wamepambana. Tumeona tumecheza mpira. Yaani hii ni kudhihirisha heshima ya timu kubwa, na Tanzania kuna timu kubwa moja tu. Wakati sisi tuko namba 6, kuna kilabu sijui kijitimu kiko namba 388.
Weke mpo namba 6 wapi huko bana? Hizo taarifa mbona hatuna?
388.
Mpo namba 6 kwenye nini?
Ah, wewe uone rekodi zinasemaje? CAF. Rekodi hazidanganyi bwana.
Tutajie basi mchezaji ambaye alikukosha siku ya leo kwa upande wa Yanga,
Haki ya Mungu. Sasa ambao nilikuwa nawategemea hawajacheza. Hawajacheza leo.
ambaye umemwona amecheza, tutajie kama alicheza bora kuliko wengine.
Labda kipao mchezaji bora maana amelala sana. Tutaka tumchukulie na magodoro yao wanaotulazimisha tuwatangazie. Tuchukue tumwekee golini pale.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe.